Moyo unapochoka, tabia zitakazokufanya uweze kuendelea na safari. Narudia tena taratibu sababu hatuna ubao wa kutazama. Moyo unapochoka. Moyo unapochoka, tabia zitakazokufanya uweze kuendelea na safari. Moyo unapochoka, tabia zitakazokufanya uweze kuendelea na safari. Kwa kawaida mwili ukichoka unapata mapumziko kwa kulala. Ni swali langu kwamba moyo wako ukichoka unafanya nini? Yaani ukifanya kazi mwili ukachoka, unaenda unaupumzisha, lala, unapata nguvu tena, unaamka, unaendelea na maisha. Na kwa kuwa maisha ni safari ndefu, sio ya kilomita 2 au 3 kwamba ungeweza kumaliza mapema, kuna wakati unapita kwenye maisha moyo unachoka. Yaani kuna kipindi unafanya biashara, unafanya biashara alafu unafika mahali utamani hata kuona hilo duka. Unajikuta tu huku ndani kuna uzito fulani, umelichoka kabisa. Ukiulizwa nini unasema yani hata sielewi, huku ndani tu. Ofisi ni kama hutaki kuiona tena, unatamani ungekuwa mbali na ofisi, ungekaa pembeni kabisa, usione mambo yanayoendelea ofisini. Kwa hiyo kuna wengine wanajua nini cha kufanya na wengine hawajui nini cha kufanya. Wale wasiojua nini cha kufanya huwa wanafikia mahali pa kuanza kuharibu ofisi. Wakati fulani niliona mwalimu amesongwa na mambo, sasa ile hasira anahamishia kwa watoto. Na kweli mambo yalikuwa ni magumu sana kwenye ofisi aliyokuwa anafanyia kazi. Kwa hiyo imefika mahali amechoka. Sio amechoka mwili, lakini akili imechoka. Kwa hiyo anapiga watoto ovyo. Mtoto kidogo akikosea fimbo nyingi. Asubuhi moja akanipigia simu akasema, leo nimejisikia vibaya sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema secretary wangu ameingia ofisini na ameniambia changamoto ambayo ipo inahitaji fedha. Sasa kwa kuwa nimesongwa sana nimemjibu vibaya. Ameondoka mbele yangu analia. Nikamwambia kabidhi ofisi msaidizi wako, alafu safiri njoo Arusha. Kwa hiyo nikapata muda wa kukaa naye, kuzunguka mjini, twende hapa, awe mbali tu na ofisi yake. Alafu jioni tulipomaliza chakula cha jioni, nikamwambia sasa unaweza kuwasha gari ukarudi kwenda kuendelea na majukumu yako kesho. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunapita kwenye vipindi kama hivyo ambavyo wakati mwingine hata ndoa yanakusonga mambo, yani unakuja kwa mwinjilisti unamwambia unafikiri yuko tena moyoni? Hayupo kabisa. Ameenda wapi mpendwa? Kuna vipindi vya maisha unafika kwa sababu ya mambo kuwa magumu sana, moyo unachoka mno, unachoka, hauwezi hata kueleza. Jina la Bwana lihimidiwe. Twende tuangalie Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, tuweke utangulizi, alafu tutatiririka taratibu sana ili Mungu akusaidie. Yawezekana sasa hivi uko kwenye kipindi cha kuchoka au kitakuja hapo mbele, uwe na hekima ya namna ya kuvuka salama katika kipindi hicho na uweze kuendelea na safari. Wakorintho wa pili sura ile ya sura ya 4, tutaanza kusoma kuanzia aya ya 7 hadi aya ya 15. Wakorintho wa pili sura ya 4, tutaanza kusoma kuanzia aya ya 7 hadi aya ya 15. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Anaposema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, Vyombo vya udongo ni sisi wenyewe, tumeumbwa kwa udongo. Ndani yetu yako mambo mengi mema, ili Mungu atukuzwe, ili Mungu aadhimishwe. Anasema hivi katika aya ya 6, pande zote twadhikika, bali tusongwi. Angalia hiyo lugha anayoitumia Paulo. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Maana yake dhiki iko pande zote, pande zote, lakini dhiki haikuwafanya wasongwe. Nini wenzetu walikuwa nacho kwenye mioyo yao? Kwamba dhiki iko nje, lakini safari inaendelea. Hawajasimama, hawajageuka warudi walikotoka, kusema kwamba tumechoka. Anasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, sio kwamba hakukuwa na vitisho. Vitisho vipo, lakini bado they are pressing on. Wanasema tunaweza kuendelea na safari, hatutakwama, hatutarudi nyuma. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi, twaona shaka bali hatukati tamaa. Nini kilikuwa kinawatia nguvu wakati wa mashaka? Hawasemi basi hatuwezi kuendelea. Ndicho tunachotaka tujifunze katika wiki hizi ambazo tutakuwa pamoja hapa. Tuangalie wenzetu walikuwa na mambo gani yaliyowatia nguvu, na mnajua mashaka waliopitia. Utamuona Petro yuko gerezani, lakini ana usingizi, analala katikati ya askari. Unawezaje kulala usingizi wakati mambo yamekusonga sana? Unawezaje kulala usingizi kesho ni siku ya hukumu? Sisi yanatukuta mambo madogo, usiku mzima haulaliki. Yaani unajikuta hakuna usingizi, umeshageuka huku, umegeuka huku, umegeuka mpaka kuna pambazuka, umeshindwa kabisa kulala. Nini? Simu ilivunjika, simu iliingia kwenye maji. Bwana asifiwe. Wenzetu wanasema mashaka yalikuwepo, vitisho vipo vinawazunguka. Wanaona jana mtume mwenzao amewekwa kwenye pipa la mafuta, lakini bado safari inaendelea. Hawakuwa na mashaka ndani. Sisi tunakutwa na vitu kwenye familia, tunafikia hatua ya kusema tutafute vidonge tunywe tufe. Tunachukua hatua ya kuanza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyoweza kueleza. Kwa nini wenzetu walikuwa wanadhikika lakini hawakati tamaa? Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, twaudhiwa bali hatuachwi. Maudhi yalikuwepo, hayajaanza kwetu. Kwa nini sisi tukiudhiwa kidogo tu tunaacha? Pia ulikuwa unakuja unaimba vizuri, wakakusema tu kidogo kwenye timu ya waimbaji, nasema basi sitaendelea kuimba. Hapo ofisini kidogo tu amekusema, umekata tamaa kabisa ya maisha, umechoka. Anasema twatupwa chini bali hatuangamizwi. Angalia mambo makubwa ambayo anatueleza, sio ya kawaida, na anatumia lugha nzito. Twadhikika, twasongwa, lakini ndani huku nguvu bado ipo ya kuendelea na safari. Ziko tabia ambazo ukiwa nazo kwenye maisha yako zitakusaidia hata moyo unapochoka kwa sababu ya shulba za ulimwengu huu, bado watu watakuona unaenda, unaenda, unaenda. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunahitaji watu ambao hawatakata tamaa kwa namna yoyote, haijalishi mambo gani yametokea kwenye maisha yao. Watu ambao watakuwa tayari kusonga mbele bila kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, aya ya 10, siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Twajua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Taabu zote tunazipitia, tunajua mwili huu hapa umetolewa ili ufe. Bwana asifiwe. Lakini uzima wa Kristo upate kudhihirishwa. Sasa ndio unaanza kuona kwamba walitiwa moyo na uzima wa milele. Tutaona taratibu tukipitia jambo moja moja. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndani yako unapofika mahali umechoka kabisa, umekata tamaa, unapaswa kutafuta nguvu ya kuendelea. Haupaswi kusema nimeisha. Kuna hadithi inaandikwa kwenye vitabu vya hadithi za zamani kwamba mbwa wa maskini alipenda kwenda kujishibisha kwa jirani ambaye alikuwa ni tajiri na ana mbwa wazuri. Kwa hiyo akafukua mahali penye fensi ya waya ili wanapowekewa chakula awe na yeye anaenda kujishibisha pale. Alipoenda mara ya kwanza akapigwa vibaya mno. Akarudi akijiburuta na vidonda vyake, akalala hapo nyumbani kwake, akaviganga vidonda kwa ulimi wake. Alipopata nguvu kidogo akaenda tena kwenye chakula, wakampiga tena vibaya mno, akajiburuta akarudi tena, akalala akavilamba vidonda. Alipopata nguvu akainuka tena akaenda. Aliposogea kwenye bakuli la chakula wakampiga tena, akarudi na vidonda vyake, akavilamba taratibu. Vilipopata tena nguvu akainuka akaenda. Wale mbwa walipomuona mara ya nne wakarudi nyuma, wakasema mwacheni ale. Sisi kwenye maisha tunajaribu mara moja, tukipigwa nakimbia kabisa, haturudi tena. Hatuna nguvu ya kutokata tamaa. Tumekuwa wepesi wa kuvunjika moyo. Umeona mtoto amefeli mara ya kwanza, basi unasema atakuwa ni wa kufeli, sina haja ya kuendelea kumpambania tena. Unakata tamaa huko ndani. Mambo yanapokuchosha moyo, unapaswa kutafuta namna ya kuinuka tena, ya kuendelea na safari pasipo kuyapoteza wala kuyaharibu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Pasipo kuyapoteza wala kuyaharibu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Moja ya tabia chache za watu waliochoka moyo, moja ya tabia chache za watu waliochoka moyo, waliofika mahali pa kusema tunakata tamaa, cha kwanza huwa wanaanza kuharibu vitu walivyovijenga. Wanavivuruga kwa mikono yao wenyewe. Na ndio shetani anataka tufike hapo. Unafika tu mahali unasema sasa haina haja, haina haja. Kama ni vitu unaanza kuviuza ovyo kwa bei tu nyepesi kabisa, kwa sababu umechoka ndani. Ndani kunakuwa na maumivu, uchovu umekuingia, unasema hamna haja. Wako watu wanafunga biashara kirahisi sana. Unauza duka kwa bei nafuu, unamuuzia mwingine, na unakaa siku chache unashangaa duka linaendelea vizuri sana, mwenzako anafanya vizuri. Biashara inaendelea vizuri sana, mwenzako anafanya vizuri. Ni kwa sababu umefika ndani umechoka, umekata tamaa, unaona liwalo na liwe. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie huko ndani. Ukijiona tu una hiyo tabia, yani umefika mahali unaanza kutoa vitu ovyo ovyo, moyo umechoka. Juzi mtu mmoja ananiambia, nimeamua niuze friji, nimeamua niuze kabati, nimeona maisha ni magumu hapa, naondoka, ni bora nikaanze maisha Dar es Salaam. Nikamwambia, huko unakoenda umepangilia utafanya kazi gani? Ah, mchungaji, liwalo na liwe. Amefika mahali amechoka, haoni thamani tena ya vitu alivyonavyo, anaanza kuviharibu yeye mwenyewe. Ndio hali Ya watu wenye kukata tamaa inakuwa hivyo. Mtu aliyechoka moyo anakuwa hivyo. Anaanza kufanya tabia zisizo njema, anakuwa mtu asiye msafi. Moyo ukichoka, mtu anakimbilia kwenye pombe. Nasema ngoja ni umwagilie moyo utulie. Kwa nini umeanza kunywa pombe? Stress za nyumbani. Watu wengi wanakunywa pombe kwa sababu moyo umechoka, sio kwa sababu wanapenda wanywe. Fuatilia. Kuna mambo yaliwasonga ndio wakakimbilia huko. Wanaanza tabia ambazo si njema ndani. Ukijiona huko kwenye hali hiyo, usikose hata siku moja katika masomo haya ili upate nguvu ya kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Wengine wanakimbilia kwenye ngono. Amechoka ndoa yake, mke hampi anachohitaji nyumbani, huwa hazifuliwi, faraja haipo, anaamua kwenda kutafuta mtu mwingine kwa sababu ya uchovu. Sio anataka, uchovu unampa maamuzi mengine mapya ya maisha. Kwa hiyo anajikuta anaanza kutafuta watu wengine nje na ndoa yake. Kama ni mama naye anaangalia kijana gani nje atakayenisaidia. Bwana asifiwe. Msichana mwingine mdogo ananiambia, mchungaji, mume wangu ana maumivu makali, nimemsaidia nashindwa. Nikamwambia umefanya nini? Anasema nilijua anatembea na house girl. Nilipojua anatembea na house girl nikakaa naye kuzungumza naye. Ni ndoa changa ndogo tu. Mwenzangu wa kuacha. Nikamwambia ehe, umempiga umefanyaje? Akasema a, na mimi nikaamua kujiongeza. Nikatafuta mtu wangu wa zamani. Nikasafiri toka Dar es Salaam nikaja Moshi, nikakaa naye wiki. Vyote tunavyochati sivifuti. Niliporudi nikaweka simu mezani, najua ataikagua tu. Kwa alipokagua akakutana na mazungumzo yamemuumiza mpaka namuonea huruma sasa. Sikujua kama ataumia kiasi hiki. Kwa nini amefika huko? Moyo ulichoka ndani. Unajikuta tu unafanya tabia mbovu ambazo sio kwamba unapenda kufanya, ila moyo umechoka. Sasa usipokuwa makini unaharibu maisha yako yote. Historia yako yote itaisha. Fikiri wewe ndio mama huyo, unatazamaje mume wako, unatazamaje watoto? Bomani hapo utawaangaliaje watu? Yaani imegundulika kwamba ulikuwa unapeleka hela mahali fulani. Kijana mdogo mtaani. Ujasiri wa kutembea tena kwenye maisha unaondoka. Na ndio shetani anatusonga ili tufike hapo. Mioyo ichoke, tuanze tabia mbovu. Moyo uliochoka unafika mahali ambapo mtu hawezi kula chakula. Kama anakula, anakula kwa kudonoa sana. Na wengi wao wana vidonda vya tumbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi wao wanaishi na vidonda vya tumbo, pressure, sukari. Ni moyo tu nakuwa umechoka. Moyo ukipona utashangaa wala hauna hayo magonjwa tena ndani, hayakusumbui tena. Ikague ndani, iangalie safari yako kwenye biashara, kwenye ndoa, watoto unavyowatazama, ndugu zako mnavyosafiri pamoja. Wapi umefika mahali moyo umechoka sana. Kuna tabia utazipitia moja moja ambazo utatakiwa kuwa nazo ili uwe na nguvu ya kuendelea na safari. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna watu kula hawawezi kabisa. Wanaweza kuandalia wengine chakula, lakini wao utaona amegusa hivi, huyo mama fulani vipi? Ah, hamna. Ndani Hakuna nguvu tena. Uchovu umeingia ndani. Na moyo ukitibuliwa, hata wakuwekee kuku aliyeokwa vizuri hapo, huwezi kula. Ulishawahi kuendelea kula baada ya kupata taarifa ya msiba? Unaweza kuendelea kula pilau? Ni moyo tu umeguswa pa. Ukishachoka huku ndani, unaweza ukajikuta wewe ni mnyama wa ajabu mno kuliko unavyoweza kufikiria. Ukafanya vitu vya ajabu sana. Utaumiza watoto, utamuumiza kila mtu unayemuona mbele yako, utamnenea mambo mabaya, utajikuta tu unajibu ovyo kwa sababu ndani kuna uchovu. Na hizi hali zinatukuta katika vipindi tofauti vya mwaka. Unaweza kuwa umeanza fresh kabisa Januari, una nguvu, lakini inafika Februari hii umeshachoka kabisa. Jambo ambalo ulilianza kwa furaha. Wale wanaojenga wanajua kuna kipindi kinafika hutaki kuiona hata hiyo nyumba, hutaki kukanyaga hata kwenye huo uwanja. Umesafiri unafika mahali hoi kabisa. Kuna watu wana mashamba na viwanja hapa tayari walishavikatia tamaa kwa sababu waliingia vikawachosha mioyo. Ukanyagi tena, pamekuwa poli. Ndani yako uchovu umeingia. Kuna watoto umewakatia tamaa, yani hata akikusalimia unajibu tu ili mradi tu, kwa sababu ndani umechoka. Laiti kama mambo ya nyumba za watu yangekuwa yanaonekana, yani tukija kama hapa leo tunaanza kuona ya kwangu inawekwa pale, tunaona mambo yote yanayoendelea nyumbani, tusingekuwa hata tunakuja hapa tena. Maana unajua yakionekana huko ya kwangu, kila mtu amemchoka mwenzake. Maofisini ndio usiseme. Kwa hiyo Mungu akusaidie upate nafasi ya kupita kwenye hili somo vizuri, ili upate neema ya kujifunza. Yakitokea uyashinde. Vipindi vya mwaka vinakuwa na peak, tunaanza alafu tunafika mahali tunashuka. Si mnajua maisha ya mwanadamu ni kama mto. Una njia mpaka unapoenda kufa baharini kule, hapa umepita misukosuko mingi. Kuna mahali pana magogo yametupwa, takataka zimetupwa, unajitahidi, unasukuma, unaendelea na safari. Uzuri wa mto haugeukagi kurudi ulikotoka. Unaendelea kutafuta njia. Wewe weka ukuta, utachimba huo, unaenda hivyo, haurudi hata siku moja. Na ndio maisha yetu yanatakiwa kuwa hivyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tunatakiwa kusafiri hivyo. Haijalishi nini kinatokea mbele, ndani yetu tusichoke, tusikate tamaa. Kama anavyosema Paulo, tuadhikika kona zote, lakini hatusongwi. Mambo yamekuwa magumu ndio, hatukati tamaa. Tutaendelea mbele na safari. Bwana asifiwe. Kakae leo, jikague. Umechoka, hujachoka? Iangalie vizuri unavyoingia kazini. Unayo furaha kamilifu ya kufanya kazi unayofanya? Unapokwenda kwenye biashara yako, unayo furaha kamilifu? Itazame ndoa yako, watazame watoto wako kwa upya. Ni kweli ile furaha ipo? Au unaona kabisa kwamba safari imenichosha sana? Alafu taratibu anza kumwambia Mungu kwamba nisaidie, nisije nikaharibu chochote katika ulivyonipa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tutasafiri kuanzia kesho kuangalia tabia moja moja ambayo itakutoa kutoka ulipo uanze kuona kwamba aha, napaswa kwenda hivi ili niendelee kushinda. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutatembea taratibu tukiangalia hayo ili Mungu akuimarishe na kukujenga. Utaona mifano ya Yesu Kristo mwenyewe. Herode anatuma watu, anasema mwambieni nitamuua. Na yeye anaposikia anasema mwambie nitaendelea leo, kesho na kesho kutwa, siachi. Unawezaje kusimama mahali pa vitisho na bado unaendelea na safari? Watu wanakutishia lakini wewe bado unaendelea na safari yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Katika safari hii tutakuwa na mambo mengi ya kuandika.
Kwa sababu itabidi ujikague mwenyewe. Utakuwa na maamuzi mengi ya kuyaandika kabisa, uyafanye kwa kuyaandika. Kwa hiyo tafadhali naomba uwe na notebook yako na kalamu. Jina la Bwana lihimidiwe. Utaandika vizuri. Ukoje? Wapi umechoka? Nini unafanya kwenda mbele? Nataka tukitoka ndani ya darasa maisha kule yaendelee kwa ushindi. Bwana asifiwe. Tusiwe na ile injili tu ya kumaliza hapa hapa, alafu tukitoka pale tuko kwenye yale yale ya kila siku. Nataka ukitoka pale uwe mtu mpya kule nje. Tufanye injili kuwa maisha halisi. Kwa hiyo naomba sana uje na mahali pa kuandikia. Mungu akinipa neema nitapita kukagua kila mwanafunzi. Bwana asifiwe. Kila mwanafunzi nitamkagua. Na wale ambao hawajaja leo muambie notebook ni muhimu. Jina la Bwana lihimidiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Twende mbele za Bwana, tumuombe kwamba darasa letu liwe zuri, liwe la baraka, atutoe mahali tulipo. Hali yoyote iliyo ndani yetu ya kuchoka tuweze kuishinda. Jina la Bwana lihimidiwe. Tusikate tamaa kwa mambo yoyote yanayoendelea kwenye maisha. Mbona kama waimbaji hamjasogea bado? Bwana asifiwe. Haleluya. Mbele ninaendelea.
Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Na imani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba, E Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Nyanyua mikono yako juu. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa somo hili ulilolileta kwenye maisha yangu kwa majira na nyakati sahihi. E Bwana, moyo wangu umelemewa, umechoka na mambo ya maisha. Ninakusihi unisaidie kwa neno lako, nisikate tamaa, nikaharibu mambo ya maisha yangu.
Nikapoteza yaliyo ya thamani. E Bwana, unisaidie. E Bwana, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uniponye na kuniokoa, uniponye na kuniokoa, kama ulivyowatia nguvu mitume wakati ule, ututie nguvu na sisi wa wakati huu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba ndani yako, endelea kuomba, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana na ipite kwetu, neema ya Bwana na ipite kwetu, neema ya Bwana na ipite kwetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.